Shoba yule mwanaume yule anajua kuendo sana mwanamke.
Kweli.
Yeah, mwanamke ni kujiamini.
Acha.
Na nimeamini Shoba ananipenda na mimi nampenda. Yeah.
Hayo ndo maandalizi ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili.
Na tunatangaza ndoa, ndo siri ambayo nimewaibia hiyo.
Kwa siku anakupigia simu mara ngapi?
Kwa siku karibia hata mara 10.
Acha.
Ananiulizia vipi baby, umekula? Umeamkaje?
Banzana me. Habari moto, matukio live.
Yeah, wanakuambia kwamba mapenzi ni hisia. Kwa hiyo unapokuwa umependa hakikisha kwamba na hisia zote zinakuwa zimefanana na mapenzi ambayo umempenda mtu wako. Wanakuambia kwamba ukiona kwamba umependwa basi ujua kuna mshamba kaachwa, na ukiona umeachwa basi kuna mshamba pia kapendwa. Wakati ambapo madada wanatafuta wanaume wenye hela, pia kuna wanaume wanatafuta madada wenye hela. Mwendo ni mtafute, mtafute, mtafute kucheza naye. Tunacheza vipi? Ilikuwa ni siku ya tarehe 18 mwezi huu hapa wa kwanza 2026 ndipo tuliweza kuziona video clips kutoka kwa msanii Shoba Shoba ambaye ni msanii kutokea pale Vibration. Aliweza kushiriki picha na videos ambazo zilimuonesha bimdada ambaye unamtazama kwa wakati huu Beyonce, akiitambulisha kuwa ndiye mpenzi wake ambaye wapo naye katika mahusiano, lakini pia Valentine Day ametangaza kuonesha kitu cha kitofauti ambapo pia ametangaza na ndoa moja kwa moja. Tukaona kwamba tuweze kukubali kirahisi sana ili kwamba inabidi tuweze kumtafuta bimdada mwenyewe Beyonce ili kwamba tuweze kuzungumza naye, tuweze kufahamu ukweli uko wapi, kipi kimejificha na pengine Shoba Shoba anatudanganya. Sasa tumeona kwamba tuweze kumsogelea Beyonce mwenyewe. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukimsaka na msafara wa muda mrefu, masafa takriban kilomita 200 hivi kusaka uso wa bia tatu, tumeweza kumpata Beyonce mwenyewe huyu hapa. Hii ni Banzana Media na mimi naitwa Choche Brown Wakishua, the only one hot news reporter all the way from Kigoma. Niko na Beyonce huyu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Yeah, mzima.
Beyonce umepoa, mrembo sana.
Asante.
Umewahi kuambiwa na wanaume kwamba Beyonce wewe mkali?
Ndiyo.
Sawa, bwana Mishi zinasemaje?
Ziko poa kabisa.
Nyumbani wazima?
Wazima.
Sawa, Beyonce, na imani kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea mpaka sasa hivi, tukaona bwana tukutafute ili kwamba tuweze kuhakikisha kwamba lisemwalo lipo na lina ukweli. Juzi kati tumeweza kushuhudia msanii kutokea Vibration hapa, tunamzungumzia Shoba Shoba, aliweza kushiriki video pamoja na picha ambapo alikuwa amekuposti wewe akionyesha kwamba wewe ni mpenzi wake na mpo katika mahusiano, lakini alienda mbali zaidi na kusema kwamba upo katika harakati za kuunga ndoa na yeye. Ina maana wewe na Shoba Shoba ni watu ambao mnatarajia kuingia katika ndoa. Sasa tumeona kwamba tuweze kukubali moja kwa moja, tuweze kutafuta ili kwamba tuweze kupata ukweli wote. Sasa kabla ya yote, tunatamani kuweza kufahamu ukweli upoje kwa kile ambacho Shoba Shoba ameweza kuambia watu kwamba wewe na yeye mpo katika mahusiano kweli?
Yeah, ni kweli.
Mpo katika mahusiano.
Ndiyo.
Sawa, kwa muda gani sasa hivi uko katika mahusiano na Shoba Shoba?
Imagine hii ni miaka 2.
Miaka 2.
Yeah.
Kuna ile kwamba katika mahusiano, ukiwa na mahusiano na msanii kuna vitu ambavyo huwa wanafanyiwa wanawake. Kwa kweli katika mahusiano yako wewe na Shoba Shoba kuna vitu vya kipuuzi ambavyo amewahi kuvifanya mshikaji?
Hapana.
Anakupenda?
Yeah, ananipenda.
Kama mwanamke ukimpenda mwanaume lazima utakuwa na wivu. Kama msanii pia huwa ana zile tabia za kukutana na wanawake kwenye video shooting, anashika madada nini na nini, kama mpenzi wake zile waga hazikukati?
Zinanikata mudi ila mimi nachukulia kawaida tu. Yaani naona ni msanii, nachukulia kawaida tu.
Msanii. Hakuna siku ambayo amewahi kufanya vile na wewe pia ukamind ukaona ulikuwa unashika sana bwana, pengine labda una mahusiano naye?
Hamna.
Hamna.
Yeah.
Kuna ile kwamba msanii ni mtu wa marafiki wengi sana bila kuchagua jinsia, mwanamke au mwanaume. Kwa kipindi ambacho umekuwa naye, hakuna siku ambayo amewahi kupigiwa simu na mwanamke majira fulani hivi ambayo ni nyakati tulivu wewe na yeye hivi, afu anapokea simu, oh, nini wanaongea vitu kuhusiana kama mapenzi mapenzi.
Hamna, haijawahi kutokea siku kama hiyo. Yeah.
Sawa, vitu gani ambavyo unavipenda zaidi kutoka kwa Shoba?
Shoba yule mwanaume yule anajua kuendo sana mwanamke.
Kweli.
Yeah.
Mapenzi hapo.
Mapenzi yapo tena sana.
Shangaa na kudanganya.
Hamna bana.
Wasanii bwana.
Tunaaminiana.
Kweli.
Yeah.
Unamwamini kwa asilimia ngapi?
100%.
100.
Yeah.
Kitu gani ambacho amewahi kukufanyia Shoba ambacho ukasema kwamba mwanaume kweli ananipenda?
Kitu gani?
Yeah.
Vitu vingi tu.
Vitu vingi.
Yeah.
Kwa siku anakupigia simu mara ngapi?
Kwa siku karibia hata mara 10. Ananiulizia vipi baby, umekula? Umeamkaje?
Anajua sana.
Yeah, anajua.
Sawa, kama msanii hakuna namna amewahi kukushauri kwamba bwana kuna kazi ambayo unaiandaa tuweze kufanya wote?
Ashawahi kunishauri.
Okay. Kwa kwako unaichukuliaje kwamba uko tayari kufanya naye kazi, kuimba naye pia?
Hamna bana, mimi sipo tayari kuimba.
Okay.
Yeah.
Kwa muda sasa wa miaka 2 upo katika mahusiano na Shoba Shoba, na hatimaye tu siku chache zilizopita ndo Shoba Shoba ameanza kuweka mahusiano yako public, ina maana hadharani. Unadhani kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katikati ambacho kilikuwa kinapelekea mahusiano yenu watu tusiyafahamu na asiwekwe hadharani?
Yeah, mapenzi yetu yalikuwa ya chini chini, wala mimi sikuwa nataka watu wafahamu mahusiano yetu yawe public. Hivi sasa ndo tumeamua yawe public.
Ulikuwa unaogopa nini?
Aha, yeye ni star. Alafu mademu ni wengi ambao wanamshobokea.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo uliogopa labda pengine ukiyatangaza na usiku ukiachwa utakuja kuumia afu watu watakucheka?
Yeah.
Ndio unaogopa?
Ndio.
Sasa kitu gani ambacho kimekufanya uweze kujiamini kusema kwamba sasa Shoba, tangaza mahusiano yetu?
Nimejiamini tu, nimeona nijiamini. Mwanamke ni kujiamini.
Okay.
Na nimeamini Shoba ananipenda na mimi nampenda. Yeah.
Hayo ndo maandalizi ya Valentine tarehe 14 mwezi wa pili.
Na tunatangaza ndoa, ndo siri ambayo nimewaibia hiyo.
Kweli?
Ndio.
Ndoa tunayo?
Yeah, ndoa tunayo kabisa.
Kuna namna nilikuwa nahisi labda pengine zitakuwa ni kiki drama kusema kwamba Shoba anatangaza ndoa, afu ni kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kabisa kukiona kwake Shoba. Kumbe uhakika kabisa ndoa tunayo.
Uhakika.
Itakuwa tarehe ngapi? Pengine labda mimi nakuja kula wapi?
Wala tusijali, karibu itakuwa mwezi wa pili tarehe 14.
Siku hiyo hiyo.
Siku ya Valentine.
Tunatoka na Shoba au tunakuaje? Au kuna mabodyguard nini kibao?
Yaani tunatoka na Shoba na mabodyguard nyuma.
Au sio?
Yeah.
Ulinzi umeimarishwa.
Yaani ulinzi umeimarishwa vizuri kabisa.
Sawa. Mpenzi wako ni msanii na kazi nyingi sana wewe unakuwa ukizisikiliza, kazi nyingi unazipenda. Kuna kazi ambayo amewahi kuitoa ukaona kwamba hii bwana hajatoa vizuri?
Yaani mimi kila kazi, yani anatoboa tu.
Kuna namna hata akikoa unapenda.
Yaani napenda sana.
Shoba Shoba.
Yeah, Shoba, alafu namuita Mr. Shoba baby.
Oh my God, Mr. Shoba baby. Naimani kwamba mapenzi kweli yako mwemwele. Ina maana amefanana, alafu kuna namna Shoba ni kitu gani ambacho waga amezoea sana kukuambia ambacho kinakupa faraja sana kusema kwamba mwanaume huyu niko naye?
Yaani Shoba waga ananiambia hivi, mama, yani msiwe na wasiwasi, mimi na wewe ni forever. Yaani usijali kama mimi ni msanii. Yaani mimi na wewe ni lazima tuoane.
Huogopi kwamba msanii naye pengine atakuwa itakuja itokee siku kwamba atanicheat, atanidanganya na atanitelekeza?
Hamna, siogopi maana namwamini.
Unamwamini sana.
Yeah.
Shoba.
Yeah.
Shoba, hivi siku ukisikia kwamba Shoba bwana sasa hivi anatoka na mwanamke mwingine kama mpenzi wake.
Ndasikia roho kuuma, ila nitachukulia kawaida maana nampenda.
Kitu gani ambacho akikifanya Shoba tuweze kukaa pamoja lazima mtaachana?
Hatuwezi tukaachana.
Hamwezi kuachana.
Yeah.
Hata akikuchiti. Hamwachani.
Nachukulia kawaida maana mimi nampenda.
Kweli.
Yeah.
Kwa ina maana yani hata afanye chochote nini wewe huwezi kumwacha.
Hawezi kufanya chochote.
Eti.
Maana mimi naye ananipenda.
Kweli.
Yeah.
Kuna siri nitakuibia baada ya siku zijazo. Shoba maana nasikia kwamba ni mtu wa madem sana. Umewahi kusikia hizi taarifa?
Wewe ndo wa kwanza.
Mimi ndo wa kwanza.
Yeah.
Siku ukija kuzisikia. Azitokukata ndo zile kwamba Shoba mimi na wewe ndo tuachane leo ndo mwisho.
Hamna, la sio hivyo.
Kweli.
Nachukulia tu kawaida.
Ndo hatuachani bwana, unaye na unatamba naye, si ndio?
Yaani bwana ni naye na natamba naye. Yaani kama ni ma ex wataumia sana mwaka huu.
Kwa wale ambao wanasharadia mahusiano yenu wewe na Shoba, una kipi cha kuambia?
Nawaambia hivi, yani nawapa taarifa kwanza. Shoba tu mimi ni wa kwangu. Na wala nyinyi wengine msisumbuke kwa Shoba. Yaani Shoba mimi ni forever. Hatuachani leo wala kesho. Yaani nyie endeleeni kukaza tu mauno na kuvushwa ndugu zanguni.
Kweli.
Yeah, kweli.
Wakaze mauno.
Wakaze mauno na kuvushwa.
Kabisa. Kuna namna Shoba huwaga anatembea sana na Balenciaga. Shemeji yako Balenciaga. Unamuonaje?
Shemeji yangu naye ni star.
Kweli.
Yeah.
Huwaga anazoea kukwambia nini shemeji yako Balenciaga?
Yaani shemeji usijali. Huyu mwanangu anakupenda sana. Yeah.
Balenciaga wewe.
Yeah.
Sawa. Shoba Shoba sasa hivi imekuwa ndo habari ya mjini, amekuwa akizungumziwa sana na kuna namna kutokana na vile ambavyo alikuwa yupo kimya, watu hawajui kabisa mahusiano yake. Pengine watu walikuwa wanasema kwamba Shoba kweli mambo mengi yalizungumzwa sana, maana hawajawahi kumuona baby. Hatimaye leo hii hapa wamemuona baby, na kweli umethibitisha kuwa Shoba ni mtu wako ambao upo naye katika mahusiano. Wale ambao walikuwa waamini kabisa kwamba wewe au Shoba ana mahusiano na mwanamke kama wewe, unawaambia nini?
Nawaambia nini?
Wale ambao walikuwa waamini kabisa kama Shoba anaweza kana pisi kali kama Beyonce mwenyewe.
Sina cha kuambia. Yeah.
Wajione kwa macho.
Wajione kwa macho.
Wataelewa kitu. Au ndo washamba waelewe?
Washamba waelewi.
Kweli.
Yeah.
Sawa. Kuna ile leo hii hapa tumekutana, Shoba pia aliweza kukupromote na kukusifia sana. Iwe nafasi yako na kumsifia Shoba Shoba.
Shoba Shoba mimi. Shoba yule mkaka, yani Shoba ni mwanaume fulani hivi. Yani Shoba nampenda sana. Yani Shoba yule mwanaume mzuri, anajua kumudu mwanamke.
Uhakika.
Uhakika anajua
Vinoti noti hivyo nampa. Anakupa.
ananipa.
Kwa hela za muziki unamaliza wewe.
Ah ah.
Lakini anakwenda kama vile mpenzi wake lazima tu akupe zile zinazokustahili.
Yeah, ni lazima anihudumie.
Hii ya kusema kwamba Valentine ndo siku anakuchukua wewe, ikija ikifeli kwa kweli, kama binti ambaye unao matarajio kuwa mke wa Shoba, unaweza ukaipokeaje siku akikwambia bwana, hii tarehe 14 naona kwamba tuahirishe tusioane tena?
Hamna, haiwezi kuwezekana.
Kweli.
Mimi najua ni lazima tu.
Mbona unajiamini sana?
Najiamini.
Sawa bwana, kwa kumaliza hivi waambie wapashkunaku wenye roho mbaya, wenye roho chafu hawataki kumuona Shoba akiwa na mahusiano na Beyonce. Unawaambia nini? Toto B.
Nawapa pole sana yani.
Inatosha hiyo.
Inatosha.
Asante sana bwana, hii ni Banzana Media, mimi naitwa Church Brown, Mr. Wizo, the only one hot news reporter all the way from Kigoma. Nilikuwa na Beyonce hapa, piskali yake Shoba Shoba. Ukisikia Mr. Shoba basi kunaye Mrs. Shoba, ndiye pisi ambayo nimeona hapa. Sasa ameweza kukubali na kudhihirisha wazi kwamba mahusiano yake na Shoba yapo na yatazidi kuwepo. We nani unabisha? Hakikisha kwamba umesubscribe Banzana Media ili kuweza kufahamu yote ambayo atakuwa anaendelea na mpaka siku ya ndoa hiyo Valentine Day tuweze kuwa sambamba sawia sawia. Sina la ziada, and this is how we do. Bye bye.